Kuupongeza kwa sababu kwa sehemu kubwa kwenye baadhi ya maeneo kazi kubwa sana imefanyika kuanzia chini. Tena hatuoni haya kukiri udhaifu kwamba kwenye baadhi ya maeneo viongozi hao wa muda walikuwa kama wanaanza upya. Yaani wamekuta hakuna idadi ya kutosha ya wanachama, wamekuta hakuna muundo uliopo wa viongozi. Kwa hiyo kazi yao kubwa ya kwanza ilikuwa kushuka chini, kuhamasisha watu, kushawishi watu ili tupate wanachama wa kuchagua viongozi wa matawi, ili leo tupate mkutano wetu mkuu wa kata. Kwa hiyo hongereni sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Na nina imani wajumbe wa mkutano mkuu wa kata ya Buguruni watatazama, maana wakati mnafanya hiyo mobilization, bila shaka waliokuwa wakijituma walikuwa wanaonekana. Kwa hiyo kama mnawafahamu watu ambao walianza chini wakapambana na wanaomba nafasi, naomba mwapime, sisemi mwachague, mwapime wale watu walioanza moja mpaka kitu kikawa. Chagueni wapiganaji ambao wako tayari kwenda kufyeka pori. Tumeshawapa ujumbe viongozi wa mkoa na wa jimbo kwamba kata zote zikikamilisha uchaguzi, pia kiongozi wa chama amesema yuko tayari kukutana na viongozi waliochaguliwa wa kata ili tupange mikakati tunakwendaje katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo viongozi wa kata mnaochaguliwa leo Buguruni, muige mfano mzuri wa viongozi wa Vingunguti. Msijihesabu kwamba ni viongozi wa Buguruni peke yake. Mnao wajibu wa kuchanja mbuga kwenda katika kata nyingine ili kuharakisha mchakato wa uchaguzi katika kata zingine, ili tuweze kupata viongozi wa kata wataopewa maelekezo na kiongozi wa chama kwenye mkutano wa viongozi wa kata wa kata ya Segerea. Lakini lingine, kiongozi amesema Dar es Salaam kimaliza chaguzi zake za kata, basi viongozi wote wa kata zote za Dar es Salaam watakusanywa pamoja mwezi Julai wapewe maelekezo na ilani yetu ya uchaguzi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo mchangamke. Kwa hiyo kinyoka, sisi hilo ndio tunaojali. Nasikitika kwamba mwalimu wangu Dr. Bashiru Ally anapotosha. Uchumi wa Tanzania unaporomoka, iwe kwa kigezo cha ukuaji wa uchumi kwa ripoti zote isipokuwa ripoti za serikali ambazo zinapigwa, iwe kwa kigezo cha hali ya maisha ya watu. Au watu wa Buguruni maisha yenu ni mazuri? Fremu hazifungwi. Maanake mfano mwepesi kwa mtu wa mtaani, fremu zinaongezeka au zinafungwa? Mfano mwepesi ni kwamba miaka mitatu minne iliyopita kipato chako kilikuwa vipi na sasa kikoje? Kwa vigezo vyovyote vile, hali ya maisha ni mbaya sana. Sasa ACT wajibu wetu kuanzia ngazi za mitaa, ngazi za kata, ngazi za majimbo, ngazi za mkoa, ngazi za taifa ni kuinyima usingizi CCM. Mnaelewa hiyo nasaha? Wajibu wetu ni kuinyima usingizi CCM. Na ACT Wazalendo ni tumaini la Watanzania. Nimemuona alikuwepo hapa katibu mwenezi wa jimbo la Kinondoni. Sisi kila jimbo limepangiwa mratibu wa makao makuu, mratibu wa mkoa, mratibu na jimbo wote, huwezi kusema ni waratibu wote, kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Na kwa sisi kila tunapozunguka tunaona wananchi wanatupokea vizuri. Kwa hiyo sisi, na huwa nawaambia watu wa Kinondoni, Watanzania wanatuelewa. Mimi mwenezi wanachama niliopokea, nimeacha hata ule mtindo wa kukabidhi kadi. Mara chache nafanya hivyo. Watu wa CUF wakija mara chache tunafanya hivyo.
Kwa sababu kadi tulizozipokea na kugawa mpya kwenye operation Shusha Tanga Pandisha Tanga ni zaidi ya 200,000. Kwa ushahidi, kadi kwa kadi, sio kupoteza watu huko ukatafuta tafuta kadi huko ukasema hao ndio watu nimewapata. Sasa watu 200,000 tutawapanga wapi? Kwenye ukumbi gani? Haiwezekani. Kwa hiyo watu wanatupenda, watu wanasema ACT chama, uongozi wake madhubuti. Unakuwa na chama, kiongozi wa chama ndio mwanasiasa mashuhuri kuliko wote wa vijana Tanzania hii, Zitto Kabwe. Unakuwa na mshauri wa chama ndio veteran wa siasa mkongwe, watu wanakipenda, lakini watu hawashuki chini, watu hawasemi, watu hawafikii wanachama, watu hawana program. Ndio hivyo watapewa, wapata before watapewa. Tunafanya ili makusudi watu wajue kadi zipo, zikiisha zipo nyingine, ili mradi mgawe kadi kwa wanachama, wapambanaji wa kila chama. Wengine tunawapa ni nani? Sasa tampa heshima kiongozi wa Buguruni aliyemobilize, aliyejiuzulu, mkubwa wao katika hiyo kamati, maana bado hajapata uongozi, naye atakuja hapo kukabidhiwa. Kwa hiyo wape kadi kuwachongea kwa wanachama. Wanachama wakiwa wanasema hakuna kadi, tumeshawapa hadharani. Njoo pale kadi.